Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza UPACHU uko namna hii, mbele unapanda hizi panda hizi ni kwa ajili ya anaye wawili wanaoshika kule, mmoja anayeshika huku na mmoja anashika huku. Ina maana hizi panda zinaingiliana. Hii fimbo inakuja kuingia kwa mwenzake namna hii humu ndani. Halafu baada ya pale ndipo sasa mtaanza kuuliza maswali ya UPACHU. Nataka hivi, nataka hivi. Je, unanijibu namna gani? Itakubali, itapanuka au itakataa, itabana. Naingia katika utendaji wa UPACHU. Mfano, UPACHU huu umekamatwa namna hii na watu wawili, na maana wawili wanashika, mmoja anashika vijiti viwili na mwingine anashika vijiti viwili. Tunauliza sasa, je, UPACHU, leo ninahitaji kumtibu huyu mgonjwa aliyeletwa mida hii, atapona? Kama atapona, UPACHU naomba upanuke, na kama hatopona, UPACHU naomba ubane. Umeona hapo UPACHU umepanuka, ina maana mgonjwa wetu atapona. Alikadhalika na katika masuala mengine UPACHU unajibu namna hiyo. Ina maana kunakuwa kuna majibu mawili ya yes au no, kama vile inavyotumika Ouija board. Mtumiaji wa Ouija board anauliza swali linaenda kwenye yes au kwenye no. Nadhani nilishawafundisha katika vitabu vya uchawi wa zamani kama kitu kama namba 3 hivi au kitabu cha Elimu Dunia, jinsi gani ya kuweza kutengeneza Ouija board. Tunarudi katika swali la pili. UPACHU, ninaomba kuuliza, mimi ninahitaji kwenda Mwanza. Je, inshallah safari yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika salama? Kama nitafika salama, naomba upanuke, na kama sitafika salama, UPACHU naomba ubane. Umeona? Sasa hapo UPACHU imepanuka, ina maana ni kwamba safari itakuwa mzuri inshallah. Hilo ndilo somo la UPACHU kwa wale ambao mlikuwa mnahitaji jinsi gani ya utendaji wa UPACHU. Na UPACHU hii ina mambo mengi sana ambayo inaweza kufanya na ambayo inaweza kukusaidia. Pia UPACHU ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufungua njia zako ambazo wewe unahitaji kwenda labda kwa mtu kukusaidia. Je, mtu fulani ataweza kunisaidia au hapana? Je, katika shughuli zangu zimefungwa au hapana? Nifanyeje? Unauliza njia zako, kwa sababu kuna dawa ambazo zinaweza kukataa kufungua na zingine zikakubali. Allahu alam, mjuzi zaidi ni Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo habari ya UPACHU pachuni. Asante sana, wabeja sana.